Wanasimba walimtuma mwandishi wao based on maandishi ya yule msemaji kwamba wanasimba walimtuma mwandishi wao akaitangaze timu yao. Kwa hiyo ndo mimi sasa nikaamka, nikapiga mswaki, nikachukua simu. Na nilichokiandika, ndugu zangu waandishi wa habari, ndicho alichokirudia waziri wetu Paul Christian Makonda, akisisitiza jambo linalokuwa la kitaifa, tupunguze siasa za Simba na Yanga. Simple kama hivyo. Jambo linalohusu maslahi ya taifa, tupunguze siasa Simba.
Na Yanga.
Kocha kwanza kilichonitoa usingizini ni kuona wanasimba wanampongeza mwanasimba mwenzao. Mimi nilikuwa sijui kama Meena Ally shabiki wa Simba. Nimejua juzi kwenye posti ya ule msemaji mwanasimba mwenzao anapongezwa, nikasema okay, kumbe utaratibu huu unaruhusiwa. Kwa hiyo nikamwambia sasa, mimi na kwenye utaratibu wa uandishi ungeuvua ushabiki wako, ungefanya kazi ya maslahi ya taifa.
Ya taifa.
Hiyo ilikuwa kosa la kwanza.
La kwanza.
La pili, timing. Nataka nimjue mpaka leo aliyetoa ile sauti, Meena, Meena unaharibu. Nani yule? Yule mtu anaipenda nchi yetu.
Ile back vocal ile.
Yes, kuna mtu na Mungu mwingi wa rehema, Klaus amepandisha ile clip hawajakata pale mwishoni, walisahau pale. Na msiedit tunayo ile. Nataka nimjue yule mzalendo wa kweli wa taifa ambaye anajua siasa Simba na Yanga zitaharibu hili jambo, akamwambia kwa sauti nzito iliyojaa uzalendo, Meena, Meena unaharibu. Yule nani jamani, tumtunuku medali ya uzalendo. Yule mtu aliona kesho kwamba hili jambo likimfikia mwenyekiti wa wasemaji, hichi kiwanja ulisi hapakaliki hapa, na kweli kafika. Kwa hiyo ilipofika na sisi Yanga, yani kuna mtu mmoja alinipigia akaniambia huu mjadala usitisheni, na nikamwambia kwa kiwango kile kile ambacho Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao Meena Ally, ndio kiwango kile kile wana Yanga utadili na huyu mwana Simba Meena Ally, yani kiwango kitafanana. Na hata Meena nilimwambia, yani mambo ya Simba na Yanga yapo 50 kwa 50. Kiwango utakachoshangiliwa na timu moja ndio kiwango utakachozomewa na timu nyingine.
Kumbe ulimpa tahadhari kabisa.
Yani kipimo ni kile kile. Yani asije akajisi kwamba ni unyonge, ni mambo ya kawaida. Na kama amejisikia vibaya mambo haya muulize Juma hayo.